Mume wangu aliniacha baada ya mimi kuwa mlemavu na kushindwa kumhudumia tena. Bila kujua kwamba nilikuwa nimeachiwa urithi wa dola milioni 100. Habari na karibu tena. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu na niambie unatizama simulizi hii kutoka wapi. Lusi aliamini kuwa maisha yake ni baraka hata katika siku ngumu. Alikuwa anaamka kila asubuhi saa 11 alfajiri akimpikia mume wake David chakula cha mchana kisha kufungua duka lake dogo la mikate kabla jua halijachomoza. Wateja walipenda sana mikate yake ya mdalasini na namna alivyowasalimia kwa tabasamu kila mara. Kwa nje maisha yalionekana ya kupendeza. David alikuwa akimpungia mkono kupitia dirisha la duka akiwa amevaa mashati yaliyoshonwa vizuri akionyesha meno yake meupe. Watu walidhani yeye ni mume mwema na mwenye kumuunga mkono mke wake. Lakini ndani ya chumba chao kidogo cha kupanga hali ilikuwa tofauti kabisa. David hakuwa na kazi ya kudumu kwa miaka 2. Alilaumu hali ya uchumi akidai kazi nyingi ni duni kwake au kwamba alikuwa akisubiri nafasi sahihi. Lusi hakusumbuliwa na kazi ngumu, lakini baadhi ya usiku alijiuliza ni kwa nini David hakuwa akimtazama tena kama alivyokuwa anampenda mwanzoni mwa ndoa yao. Siku moja ya mvua, Lusi alisimama dirishani akiangalia magari barabarani. David aliingia jikoni akijikuna macho, simu ikiwa mkononi. "Asubuhi njema, David," Lusi alisema akiweka kikombe cha kahawa mezani. Aling'una tu akiendelea kutazama ujumbe wake. "Umeamka mapema kama kawaida." Lusi alitabasamu akijaribu kupuuza sauti yake ya kutojali. "Tuna oda kubwa ya sherehe ya kuzaliwa kwa Bi Taylor leo. Nitahitaji msaada wako dukani baada ya mchana kama utakuwa huru." David hakuinua macho. "Huenda nikawa na mipango. Steve alisema anataka kuzungumza kuhusu biashara. Usinisubiri." Tabasamu la Lusi lilififia. Aliinywa chai yake kimya kimya. David alimaliza kahawa yake, akaacha kikombe mezani na kutoka bila kusema neno lingine. Lusi alikuwa akirudi kutoka dukani akiimba sambamba na redio, akili yake ikiwa tayari dukani. Hakuona lori likija. Kulisikika kishindo kikubwa kisha giza. Alipoamka alipata harufu kali ya dawa ya hospitali. Sauti za mashine ziliitika masikioni mwake. Mwili wake ulikuwa mzito, miguu ikiwa ganzi. Muuguzi mmoja alimsogelea. "Lusi, umeamka? Unaweza kunisikia?" Lusi alijaribu kusogeza miguu yake. Hakukuwa na chochote. Hofu ilimjaa. "Mume wangu yuko wapi?" aliuliza kwa sauti dhaifu. "Yuko nje. Nitamtuma aingie." Baada ya dakika chache David aliingia. Alionekana mweupe na mwenye wasiwasi, lakini uso wake ulitulika alipoona mke wake kaamka. "Umenitisha sana, Lusi," alisema kwa tabasamu la kulazimisha. "Kulikuwa na nini?" Lusi aliuliza, sauti ikitetemeka. "Ulipata ajali mbaya. Madaktari wanasema mgongo wako umeumia. Hawajui kama utaweza kutembea tena." Mikono ya Lusi ilitetemeka. "Sihisi miguu yangu." David alijaribu kushika mkono wake, lakini Lusi aliona alivyosisitiza. Vidole vyake vilikuwa baridi. "Tutavuka hili," Lusi alisema zaidi kwa kujifariji. "Pamoja." David alitikisa kichwa, lakini macho yake yalirudi kwenye simu yake. Wiki zilizofuata zilikuwa kama ndoto ya uchungu, mazoezi ya viungo na makaratasi ya bima. Duka la mikate la Lusi lilibidi lifungwe. Bili zilianza kumiminika kwa kasi. Bima yao haikutosha hata kwa mahitaji ya msingi. David alianza kuwa mbali. Aliacha kulala kitanda kimoja na Lusi, akimlaumu kwa maumivu yake ya usiku kuwa yanamnyima usingizi. Alikuwa akichelewa kurudi nyumbani kila mara, akitoa visingizio tofauti. Usiku mmoja, Lusi akiwa amelala kitandani akitazama dari, David aliingia akiwa ananukia marashi ya bei ghali. "Umechelewa," Lusi alisema kwa upole. David alitupa funguo zake juu ya drawer. "Nilikuwa nikinywa na Steve. Anaweza kuwa na kazi kwa ajili yangu." Lusi alinyosha mkono.
Nimekumiss David. Nimekumiss sisi wawili. David aliguna. Lusi, nimechoka. Siwezi kuendelea hivi kila usiku. Sauti ya Lusi ilivunjika. Ninakuhitaji. Hili ni gumu kwangu. David aligeuka. Ni gumu kwa wote wawili. Lusi alisikia hasira katika sauti yake, lakini pia hofu. Alijiuliza ni lini penzi lao lilianza kufifia. Wiki moja baadaye, rafiki yake wa karibu Sara alifika akiwa amebeba vyakula. Sara alikumbatia Lusi kwa upole. Unaonekana umekonda. Unakula kweli? Lusi alikunja mabega. Hamna hamu sana. Sara aliweka vyakula kabatini na kukaa kando ya Lusi. David yukoje? Lusi alisita. Hayuko karibu. Ninaogopa Sara. Sijui nifanye nini. Sara alikamata mkono wake. Wewe ni mwenye nguvu. Huwa unapata njia. David aliingia akishangaa kumkuta Sara. Hey, sikujua uko hapa. Sara alitabasamu. Nilikuja kumpa Lusi kampani. Macho ya David yalikaa kwa muda mrefu kwa Sara zaidi ya kawaida. Lusi alihisi wasiwasi lakini akajisahaulisha. Siku zikawa wiki. Lusi alijitahidi kujishughulisha. Alianza kuoka nyumbani akiuza biskuti mtandaoni. Alitaka kuchangia, ajihisi mwenye maana. Wakati huo David alianza kuwa na hasira zaidi. Aliepuka kuzungumzia Billy. Alikuwa mkali Lusi alipouliza maswali na alichelewa kurudi nyumbani kuliko kawaida. Usiku mmoja, Lusi alipokuwa anahangaika kupata usingizi, alisikia sauti kwenye korido. Alijisukuma kimya kimya hadi mlangoni akiwa kwenye kiti chake cha magurudumu. Sauti ya Sara ilisikika ikinong'ona, amelala. Una uhakika na hili? David alijibu, siwezi tena Sara. Huyu si mwanamke niliyemua. Pumzi ya Lusi ilikwama. Mikono yake ilitetemeka alipojaribu kujisogeza polepole kurudi, moyo wake ukidunda kwa kasi. Asubuhi iliyofuata David alijifanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Lusi akiwa mweupe usoni na mchovu aliamua kumkabili. David, tunaweza kuzungumza? Aliuliza wakati alikuwa akivaa koti lake. Alionekana mwenye kuchukizwa. Nini tena? Macho ya Lusi yalijaa machozi. Unatoka na mtu mwingine? David hakujibu. Alinyanyua funguo zake na kuelekea mlangoni. Lusi alimsihi, tafadhali David. Nahitaji kujua. Alisimama. Sauti yake ilikuwa baridi. Unahitaji kujielekeza wewe mwenyewe, Lusi. Siwezi tena. Naondoka. Ulimwengu wa Lusi uligeuka. Alitaka kupiga kelele, kumkimbilia, lakini miguu yake haikuweza kusogea. Alikaa kimya, akihisi mpweke zaidi ya wakati wowote katika maisha yake. Sara aliacha kuja. Lusi alitambua kuwa alikuwa amepoteza watu wake wawili wa karibu kwa pigo moja. Akamwita mama yake ambaye aliishi mkoa mwingine. Lusi, unapaswa kupambana, mama yake alimsihi. Usikubali haya ya kuvunje moyo. Sijui jinsi ya kufanya hivyo, Lusi alilia. Sina kitu kilichobaki. Mama yake alijaribu kumfariji lakini Lusi hakuwa anasikiliza. Aliendelea kutumia siku zake akitazama dari na usiku wake akijizuia kulia. Siku moja barua ilifika. Ilikuwa kutoka kwa kampuni ya wanasheria. Lusi alitazama bahasha ile kwa mshangao bila kujua angepaswa kutarajia nini. Alifungua kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. Barua ilisomeka: Mpendwa Bi Parker, tunasikitika kukujulisha kuhusu kifo cha mjomba wako Asu Parker. Kwa mujibu wa wosia wake wa mwisho, umetajwa kama mrithi. Tafadhali wasiliana na ofisi yetu mapema iwezekanavyo. Lusi hakumkumbuka sana mjomba wake. Hakuwa amemwona tangu alipokuwa mtoto. Aliikunja barua na kuitupa pembeni. Drama nyingine ya kifamilia ndiyo kitu cha mwisho alichohitaji. Lakini usiku huo alipokuwa ameketi peke yake jikoni, aliichukua tena ile barua.
Kwa mara ya kwanza baada ya wiki nyingi, alihisi cheche ndogo ya udadisi. Siku iliyofuata mwenye nyumba alipiga hodi. Lusi, nahitaji kuzungumza kuhusu kodi. Imechelewa tena. Ninajua, Bwana Harris. Samahani. Ninajitahidi. Aliguna. Nitakupa wiki moja zaidi. Baada ya hapo nitalazimika kupata mpangaji mwingine. Lusi alitikisa kichwa akihisi kuta zikimzingira. Baada ya kuondoka, aliangalia tena ile barua kutoka kwa kampuni ya wanasheria. Labda alifikiria anapaswa kupiga simu. Sio kwa sababu alikuwa anategemea muujiza, bali kwa sababu hakuwa na kingine cha kupoteza. Jioni hiyo alipiga namba ile. Mwanamke mmoja alijibu, habari za jioni. Karibu Parker and Associate. Naweza kukusaidia vipi? Sauti ya Lusi ilitetemeka. Mimi ni Lusi Parker. Nimepokea barua kuhusu wosia wa mjomba wangu. Sauti ya yule mwanamke ilibadilika kuwa ya uchangamfu. Ndiyo, Bi Parker. Tumekuwa tukijaribu kukufikia. Je, unaweza kufika ofisini wiki hii? Lusi alisita. Nipo kwenye kiti cha magurudumu sasa. Ni vigumu kwangu kutembea. Yule mwanamke alionyesha huruma. Hakuna shida kabisa. Tunaweza kupanga usafiri kwa ajili yako. Lusi alikubali kwa shida kuamini kile kilichokuwa kinatokea. Baada ya simu ile alihisi mchanganyiko wa hofu na tumaini. Usiku huo Lusi alilala macho. Alimfikiria David na Sara. Alikumbuka ahadi aliyojipa siku aliyofungua duka lake la mikate. Usikate tamaa, haijalishi hali itakavyokuwa ngumu. Hakuwa na hakika ni nini kingemsubiri kesho, lakini kwa mara ya kwanza tangu ajali alitaka kujua. Lusi hakuweza kulala usiku kabla ya miadi yake. Aliendelea kufikiria kuhusu maneno ya mwisho ya David, sauti ya Sara na ile barua kutoka kwa wanasheria wa mjomba wake. Sehemu ya moyo wake bado ilikuwa na matumaini kwamba huenda David angepiga simu, kuomba msamaha au kufika mlangoni, lakini simu yake iliendelea kukaa kimya. Asubuhi iliyofuata, gari jeupe lenye vioo vya giza kutoka kampuni ya sheria lilifika. Dereva alikuwa mkarimu, akamsaidia Lusi kuingia ndani ya gari na kuhakikisha yuko vizuri. Lusi alitazama jiji likipita dirishani akijiuliza ni nini kingemkuta. Walipofika ofisini, msaidizi wa kirafiki alimpeleka Lusi kwenye chumba tulivu cha mikutano. Mwanaume mzee aliyevaa suti ya kijivu aliingia akiwa amebeba faili nene. Alitabasamu kwa upole. Habari ya asubuhi, Bi Parker. Mimi ni Bwana Saidi. Asante kwa kufika. Lusi alitikisa kichwa bado akiwa hana uhakika wa kinachoendelea. Bwana Saidi alikaa mbele yake. Pole sana kwa msiba. Mjomba wako Asu alikuwa akikusudia kukuandika kila mara katika miaka yake ya mwisho. Lusi alishangaa. Sikumkumbuka sana. Tulipotezana. Bwana Saidi alitikisa kichwa. Aliishi maisha ya utulivu lakini alijali sana familia. Alifungua faili. Mjomba wako alikutaja kuwa mrithi wake pekee. Kuna masharti kadhaa. Lusi alikata kauli. Mrithi? Nilidhani ataniridhisha saa au kitu kidogo tu. Bwana Saidi alitabasamu. Kwa kweli mjomba wako alikuwa mwekezaji aliyefanikiwa sana. Urithi wake ni mkubwa. Lusi alitazama. Mkubwa kiasi gani? Bwana Saidi alisita. Thamani ya jumla ni zaidi ya dola milioni 100. Kinywa cha Lusi kilifunguka. Kwa muda hakuweza kupumua. Haiwezekani. Na kuhakikishia ni kweli, alisema Bwana Saidi. Kuna masharti. Lazima uweke siri kuhusu urithi huu kwa miezi 6. Mjomba wako alitaka kukulinda dhidi ya watu wenye nia mbaya. Unaweza kutumia kiasi kidogo kwa matumizi muhimu, lakini sehemu kubwa ya urithi itatolewa baada ya miezi 6. Mradi utadumisha usiri. Lusi alijaribu kuelewa ujumbe huo. Je, kuna mtu mwingine anayejua? Hakuna mtu nje ya ofisi hii.
Mjomba wako alisisitiza hilo. Akili ya Lusi ilianza kuruka. Baada ya miezi ya mateso, tumaini lilianza kuangaza tena. Nifanye nini sasa? Tutakusaidia kwa kila hatua, Bwana Saidi alimhakikishia. Chukua muda wako. Ukihitaji chochote nipigie. Baada ya kurudi nyumbani, Lusi aliketi dirishani kwa masaa akitazama jiji. Mawazo yake yaliendelea kumrejesha kwa David na Sara. Je, awataarifu? Kumbukumbu ya kuagwa kwa baridi na David ilimjia tena kichwani. Jua lilipozama, simu yake ililia. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Sara. Hey Lusi. Najua mambo yamekuwa magumu. Tafadhali niambie kama unahitaji chochote. Lusi alitazama ujumbe huo. Je, Sara alijali kweli au alikuwa anajua kama Lusi alikuwa peke yake? Hakujibu. Dakika chache baadaye mtu alipiga hodi. Ilikuwa ni David. Alionekana mchovu lakini bado alinukia marashi ghali. Tunaweza kuzungumza? Lusi alikuwa na tahadhari. Kuhusu nini? Sauti ya David ilikuwa laini. Kuhusu sisi. Nilifanya makosa. Nimekumiss, Lusi. Moyo wa Lusi ulidunda. Kwa nini sasa? Baada ya yote haya? David aligeuza macho. Mimi na Sara haikuwa kweli. Nilikuwa na hasira. Nilidhani hunihitaji tena. Nilikuwa nimekosea. Lusi hakusema. Alikumbuka alichokisikia kati ya David na Sara walivyopanga kumwacha. David aliendelea, nataka kurekebisha mambo. Niruhusu nirudi nyumbani. Sauti ya Lusi ilitetemeka. Uliniacha wakati nilikuhitaji zaidi. Ulivunja uaminifu wangu. Akipiga magoti kando ya kiti chake alisema, samahani. Tafadhali Lusi, nipe nafasi. Macho ya Lusi yalijaa machozi lakini alitikisa kichwa. Hukuniumiza tu. Ulivunja moyo wangu. Siwezi kusamehe hilo. Uso wa David ukabadilika. Unatoka na mtu mwingine? Ndiyo maana unakuwa mkali. Lusi alishtuka. La hasha. Nimejifunza kuishi bila wewe. David alisimama sasa akiwa na hasira. Utajuta hili. Usije ukaja kunitafuta ukihitaji msaada. Akatoka kwa kishindo akifunga mlango kwa nguvu. Sara alipiga simu baadaye lakini Lusi aliacha simu ikilia. Hakuhitaji uongo mwingine. Usiku huo alipokuwa amelala macho, Lusi aliamua kuweka siri ya urithi wake. Sio kwa chuki bali kwa ajili ya amani yake mwenyewe. Asubuhi iliyofuata mtu alipiga hodi tena. Safari hii alikuwa ni Sara akiwa amebeba kahawa na mfuko wa mikate. Lusi, najua unaumia. Tafadhali tuzungumze, Sara alisema akikaa pembeni yake. Lusi alikaa kimya. Sara alionekana na wasiwasi. David yuko njia panda. Anajutia kilichotokea. Unapaswa kuzungumza naye. Lusi alimkazia macho. Ulimpenda? Sara alisita. Sijui. Ilikuwa ni ujinga. Alisema wewe ulimtenga. Macho ya Lusi yalilegea. Alidanganya, nawe ulimsaidia. Sara aligeuza macho kwa aibu. Samahani. Sauti ya Lusi ilikuwa tulivu. Umefika hapa kwa sababu fulani, Sara. Nini hasa unahitaji? Sara alionekana na wasiwasi zaidi. Je, uko vizuri kifedha? Nimesikia ulipokea pesa kutoka kwa familia yako. Lusi alitetemeka. Nina vya kutosha. Macho ya Sara yalimetameta kwa tumaini. Ukihitaji mshirika wa biashara tafadhali niambie. Lusi karibu acheke. Nitafikiria, alisema, ingawa moyoni alijua hatamshirikisha kamwe. Sara aliondoka muda mfupi baadaye. Ukaribu wake wa bandia ulikuwa wazi. Lusi alitumia wiki iliyofuata kujenga maisha yake upya kwa utulivu. Kupitia pesa za awali kutoka kwa urithi, alilipa kodi ya nyumba, akanunua vyakula na akaajiri msaidizi wa muda kumsaidia nyumbani.
Siku moja alasiri, rafiki yake wa utotoni Elisha alifika. Alileta maua na tabasamu jema. "Angalia wewe, Lusi. Bado unapambana," alisema akiwa amekaa pembeni yake. Lusi alitabasamu kwa mara ya kwanza baada ya wiki nyingi. "Ninajitahidi. Maisha yamekuwa na vituko." Elisha alitikisa kichwa. "Ukinahitaji kitu chochote, niko hapa. Namaanisha hilo." Lusi alimwangalia kwa shukrani. "Asante, Elisha. Hilo linamaanisha mengi kuliko unavyodhani." Wiki zilivyopita, tetesi zilianza kusambaa mitaani. Watu walisema Lusi alikuwa anaendelea vizuri licha ya kupoteza duka lake la mikate na mume wake. Wengine walijiuliza jinsi alivyoendelea kulipa bili zake. David na Sara waliposikia tetesi hizo walihisi mashaka. David alimwandikia Lusi ujumbe, "Umeshinda bahati nasibu au nini? Unapata wapi pesa zote hizi?" Lusi alijibu kwa ufupi, "Ninapambana kuishi." Akaandika tena, "Unanidai, Lusi. Usisahau yote niliyokufanyia." Lusi hakujibu. Sara alijaribu tena akituma ujumbe mrefu kuhusu msamaha na kuendelea mbele. Lusi aliusoma, akaufuta, kisha akazima simu. Alikuwa ametumia muda mwingi kwa watu waliomhitaji tu alipokuwa na msaada. Siku moja jioni, Elisha alimwalika Lusi kwa chakula cha familia siku ya Jumapili. Awali alikataa akihisi aibu kwa sababu ya kiti chake cha magurudumu, lakini Elisha alisisitiza. Walipofika nyumbani kwao, wazazi wa Elisha walimkaribisha kwa furaha. Mama yake alimpa kipande kingine cha pai na kumwita mwanetu. Kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi, Lusi alicheka, alisimulia hadithi na alijihisi tena kuwa yeye. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Elisha alisema, "Wewe ni mwenye nguvu zaidi ya unavyodhani, Lusi. Usimruhusu mtu yeyote kukuambia vinginevyo." Machozi yalibubujika kwenye macho ya Lusi. Alitambua kuwa hakuwa peke yake tena. Nyumbani kwake, Lusi alitazama taswira yake kwenye kioo. Alikuwa amekonda, mweupe, lakini macho yake yalikuwa wazi. Aliona mtu aliyepitia maumivu na usaliti, lakini bado akasimama. Alinong'ona kwa sauti ya chini, "Nastahili mema." Alipofumba macho usiku huo, kwa mara ya kwanza alihisi amani. Hakuwa anajua miezi ijayo yangeleta nini. Lakini alijua kitu kimoja: David na Sara walikuwa sehemu ya zamani yake. Hatima yake sasa ilikuwa yake mwenyewe kuijenga. Siku za Lusi zilianza kubadilika. Hakukuwa tena na kusubiri ujumbe kutoka kwa David au kuomba msamaha kutoka kwa Sara. Kila asubuhi alijisukuma hadi jikoni kwake ndogo, akatengeneza chai, kisha akaandika mpango wa siku. Hatua ndogo ndogo, kutuma barua pepe, kupanga bili, kuandika orodha. Alijipa dhamira ya kuendelea kuishi hata kwa kasi ya polepole. Kampuni ya sheria ilituma pesa za awali kwa siri katika akaunti yake, zilipotosha kuendesha maisha, kununua chakula na kulipa kodi ya nyuma. Lusi alikuwa mwangalifu. Hakutaka kuvutia macho ya watu. Alimwambia mwenye nyumba, "Ndugu wa mbali amenisaidia." Bwana Harris alipokea kodi yake kwa tabasamu. Elisha alianza kumtembelea mara nyingi zaidi. Wakati mwingine alileta mkate mpya, wakati mwingine alikuja tu kumpa kampani. "Umewahi kufikiria kurudi kwenye uokaji?" aliuliza siku moja, akimtazama Lusi akichanganya unga kwa ustadi. Lusi alitazama mikono yake iliyojaa unga. "Ninaifikiria kila siku." "Basi anza taratibu. Bado una kipaji." Alitabasamu akiwa na mshangao kwa joto lililokuwa sauti yake mwenyewe. "Labda nitaanza." Wiki hiyo alianza biashara ndogo ya mtandaoni akiuza biskuti na keki zake maarufu. Aliifanya kwa utulivu, wateja wachache mwanzoni. Kila oda ilikuwa ushindi mdogo. Siku moja alasiri, Bwana Saidi kutoka kampuni ya sheria alipiga simu. "Bipaka, umezoea hali mpya vipi?" aliuliza. "Ninaendelea," Lusi alijibu, sauti yake ikiwa tulivu. "Kumbuka," alisema, "urithi mkubwa utapatikana baada ya miezi 6.
Kwa sasa unaweza kutumia pesa ya awali kwa ajili yako na kusaidia wengine kama mjomba wako alivyotamani. Lusi alikaa kimya kwa sekunde chache. Alitaka niwasaidie watu? Ndiyo, alikupenda kwa sababu ya wema wako. Aliandika, Lusi daima huwajali wengine. Aachie zawadi yangu ili aitumie kulainisha dunia. Lusi alitabasamu. Akamkumbuka mama aliyemwona dukani akihesabu sarafu kwa ajili ya mchele. Wiki hiyo alituma kadi za zawadi za vyakula kwa familia zilizokuwa na uhitaji kwa siri. Kila tendo la wema lilimkumbusha kuwa maumivu yake yalikuwa na maana. Bado aliweza kusaidia hata kama moyo wake mwenyewe ulikuwa na majeraha. Elisha alimhimiza kupanua biashara yake kidogo zaidi. Alimsaidia kutengeneza tovuti na kusambaza oda kwa wateja. Naweza kuwa mtoa huduma wako hadi pale utakapohitaji timu nzima, alitania. Oda ziliongezeka mara mbili, kisha mara tatu. Jikoni kwa Lusi kulijaa harufu tamu na kicheko. Hakuweza kusimama, lakini aliweza kuongoza. Siku moja jioni, Elisha alipokuwa akipakia oda ya mwisho, alimtazama Lusi. Uko mwenye furaha. Sijakuona ukitabasamu namna hii kwa miaka. Lusi alitikisa kichwa. Inanifurahisha kufanya kazi tena, kuumba tena. Elisha alitabasamu. Ninajivunia wewe, Lusi. Mashavu ya Lusi yalichukua rangi, lakini hakutazama chini. Tetesi ziliibuka tena. Majirani wa Lusi waliona magari ya usafirishaji yakiingia na kutoka, mteremko mpya wa kiti cha magurudumu uliowekwa mlangoni, na jinsi kujiamini kwake kulikokuwa kunakuwa siku baada ya siku. David, ambaye kwa sasa hakuwa na kazi na alikuwa akihangaika, alisikia minong'ono hiyo. Sara alianza kuhisi chuki kadri pesa zao zilivyozidi kukatika. Usiku mmoja, David alipiga simu kwa Lusi. Aliacha simu ikilia. Akajaribu tena siku iliyofuata. Mara ya tatu, Lusi alijibu. Unataka nini, David? Sauti yake ilikuwa tambarare. Alijaribu kuzungumza kwa kawaida. Nilikuwa na kujulia hali tu. Niko salama. Wewe je? Umeonekana kuwa na shughuli. Unapata wapi pesa hizi zote? Lusi alikaa kimya kwa sekunde. Kwa nini unajali? Alisita, kisha hasira ikamtoka. Unaficha kitu. Mimi na Sara tunaona vile maisha yako yanavyoenda. Si haki kwamba unakalia hela huku sisi tunazama. Sauti ya Lusi ilikuwa baridi. Ulifanya chaguo lako, David. Haya ni maisha yangu sasa. Akatumia njia ya upole. Ninataka tu kusaidia. Labda tunaweza kupanga kitu pamoja. Lusi alikata simu. Kesho yake alasiri, Sara alifika nyumbani kwa Lusi, sura yake ikiwa imebana kwa msongo. Lusi, najua una hasira, lakini David amepoteza kazi. Tuko kwenye hatari ya kufukuzwa kwenye nyumba yetu. Unaweza kutukopesha chochote hadi tutakaposimama tena? Lusi alimkazia macho. Sikukudai chochote, Sara. Uliniumiza nilipokuwa katika hali yangu ya chini kabisa. Sauti ya Sara ilitetemeka. Samahani, Lusi. Kweli nipo. Natumai utapata nguvu yako mwenyewe. Lusi alijibu kwa sauti ya utulivu, lakini utalazimika kuipata bila msaada wangu. Sara aliondoka, mabega yakiwa yameshuka. Lusi alifunga mlango polepole, sio kwa hasira bali kwa hatua ya mwisho. Elisha alisherehekea kila mafanikio madogo pamoja naye. Oda 100 za mtandaoni, kadi ya shukrani kutoka kwa mama mlezi, tabasamu la Lusi siku ambayo aliwahi kuichukia. Unabadilisha maisha, Lusi alimwambia. Lusi alijua kuwa hata yeye alikuwa anabadilika. Makovu hayakuwa yameisha, lakini hayakuwa na mamlaka juu yake tena. Miezi 6 ilipita polepole lakini kwa utulivu. Lusi alidumisha siri ile kwa uaminifu. Urithi huo ulikuwa akilini mwake, sio kama pesa tu, bali kama alama ya kupona. Asubuhi moja yenye jua ang'avu, barua kutoka kampuni ya wanasheria ilifika. Urithi wa Lusi sasa ulikuwa rasmi kabisa.
Aliketi kimya akitazama tarakimu kwenye ukurasa kwa muda mrefu, dola milioni 100. Haikuonekana halisi hata wakati huo. Alichukua pumzi ndefu, akafumba macho na akaacha hisia za faraja na majukumu mpya zimpate. Asubuhi hiyo, Elisha alifika kama kawaida akiwa amebeba maua na kahawa. Lusi alinyanyua barua kwa mkono uliotetemeka akisubiri kuongea. Ni rasmi. Yote ni yangu sasa. Elisha alitabasamu kwa furaha kuu. Nilijua utafanikiwa. Nini kitu cha kwanza unachotaka kufanya? Lusi alitabasamu, mwanga wa nafsi yake ya zamani ukianza kuangaza tena. Nafungua duka la mikate tena. Kubwa, chenye mwangaza. Lakini si kwa ajili yangu tu. Naanzisha taasisi pia. Nataka kuwasaidia watu waliopitia magumu kama mimi. Hicho ndicho mjomba wangu alitaka. Elisha alionekana mwenye fahari. Alikuchagua mtu sahihi. Lusi alitumia wiki zilizofuata kufanya kazi kwa bidii kuliko wakati wowote ule. Wakandarasi walifanyia ukarabati jengo lenye kona yenye jua katikati ya mji kwa ajili ya duka lake jipya la mikate. Aliwaajiri wafanyakazi, wengine walikuwa walemavu, wengine ni wazazi peke yao na wengine waliokuwa wamepoteza matumaini. Alichapisha mtandaoni mianzo mipya, vitafunwa vitamu, karibu nyote. Siku ya ufunguzi, msururu wa watu ulikuwa hadi nje ya mlango. Harufu ya mkate mpya, mdalasini na vanila ilijaa mitaani. Watu walimkumbatia Lusi, wakapiga picha na wakamwambia jinsi walivyomiss. Elisha alikuwa hapo akisaidia kuhudumia kahawa, kutoa vicheko na kutabasamu kana kwamba alikuwa mmiliki wa mahali hapo. Waandishi wa habari walikuja wakiwa na hamu ya kujua kuhusu mwanamke aliyerudi kutoka sifuri. Lusi alisimama mbele ya kamera, sauti yake ikiwa thabiti. Nilipoteza kila kitu, lakini nikasimama tena kwa msaada. Sasa nataka kuwasaidia wengine. Duka hili la mikate na taasisi hii ni kwa ajili ya yeyote anayetafuta nafasi ya pili. Habari zilisambaa kwa kasi. Msaada wa kifedha ulianza kumiminika. Watu walishiriki hadithi zao. Lusi aliwasikiliza wote. Haikuchukua muda mrefu kwa David na Sara kusikia kuhusu kurudi kwa Lusi na mafanikio yake mapya. Maisha yao yalikuwa yamechukua mkondo wa giza. Nyumba yao ya kupanga ilipotea. Pesa zilikuwa zimeisha. David alifanya kazi za kawaida zisizompendeza. Sara alimlaumu kwa kila kitu na mabishano yao yaliendelea kila usiku. Siku moja alasiri, Lusi alikuwa kwenye ofisi yake mpya akipitia maombi ya misaada kwa familia zenye uhitaji. Alisikia hodi alipoangalia juu, pumzi yake ilikwama. David na Sara walikuwa wamesimama mlangoni wakiwa wamedhoofu na wakiwa na hali ya kukata tamaa. Lusi, David alianza akijaribu kutabasamu. Unaonekana wa kuvutia. Tulitaka tu kuzungumza. Uso wa Lusi haukubadilika. Kuna nini? Sara alisogea mbele, mikono yake ikijifungafunga. Tumekosea. Tumepoteza kila kitu. Tunasikitika kwa namna tulivyokutenda. Tunatumai unaweza kutusamehe na kutusaidia tuanze upya. Lusi alihisi maumivu makali, vidonda vya zamani vikifunguka. Lakini alijituliza. Mliniacha wakati nilikuwa katika hali mbaya zaidi. Nyote wawili. Sasa mmerudi kwa sababu nina mafanikio. Uso wa David ulijaa aibu. Sio hivyo. Tulikuwa tumepotea. Unajua maisha yanavyoweza kuwa magumu. Lusi alitikisa kichwa. Najua. Na pia najua maumivu ya kusalitiwa na watu niliowaamini. Naweza kuwasamehe, lakini sitawaruhusu kunitumia tena. Macho ya Sara yalijaa machozi. Tafadhali, Lusi. Hatuna kitu. Lusi alimkazia macho. Mnalo jambo, mnaoana. Hilo ni zaidi ya nilichokuwa nacho wakati mliniacha. Uso wa David ulibadilika. Wewe ni bure bila hiyo pesa. Umekuwa dhaifu siku zote. Lusi alitikisa kichwa, sauti yake ikiwa thabiti. Sikuwa dhaifu kamwe. Ninyi ndio mlikataa kuona nguvu zangu.
Akanasa kitufe cha usalama. Mnahitaji kuondoka sasa. Nawatakia amani, lakini hamkaribishwi tena hapa. Walipotoka, Lusi alihisi mzigo ukiondoka mabegani mwake. Kwa mara ya kwanza alihisi huru kweli kweli. Mchana huo, wakati duka la mikate la Lusi lilikuwa linaning'inia kwa kicheko na muziki, Elisha alimkuta Lusi akiwa amesimama dirishani. Uliwatendea kwa heshima ya kweli, alisema akikaa kando yake. Lusi alitabasamu akiwa amechoka lakini mwenye fahari. Sitaki kuwa na chuki, Elisha. Nataka tu kuendelea mbele. Elisha alichukua mkono wake. Unastahili kila jambo jema linalokuja mbele yako. Lusi alimshika mkono wake pia, akiwa mwenye shukrani kwa uwepo wake. Kwa mara ya kwanza aliruhusu nafsi yake kufikiria kuhusu maisha mapya. Si tu ya kuishi, bali ya kuishi kwa furaha. Jamii ililikumbatia duka la mikate la Lusi na taasisi yake. Kila wiki watu aliowasaidia walituma barua za shukrani. Wengine walileta maua. Wengine walikuja na watoto wao ili wakutane na mwanamke aliyebadilisha maumivu kuwa tumaini. Lusi alianza kutoa mahojiano na kusimulia hadithi yake, hadithi ya kweli bila aibu. Aliwaambia wote, ninyi ni wenye nguvu kuliko mnavyodhani. Msiruhusu usaliti au mateso kuwatambulisha. Alitazama jinsi duka lake la mikate lilivyogeuka kuwa mahali pa nafasi ya pili maishani, nyumbani kwa wale waliokuwa wanahitaji mwanga. Funzo la hadithi hii: uaminifu na wema havina bei. Wale wanaosaliti kwa ajili ya maslahi yao binafsi huishia kupoteza kila kitu. Lakini wale wanaovumilia kwa ujasiri na moyo wa kutoa huinuka wakiwa na nguvu zaidi kuliko mwanzo. Hadithi ya Lusi ikawa simulizi ya kisasa, si kuhusu pesa, bali kuhusu uvumilivu, msamaha na kupata familia katika sehemu usiyotarajia. Je, umeipenda simulizi hii? Basi na kuomba ulike video yangu na ukomenti ulichojifunza. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Asante sana.